Away from politics, the death toll from the ongoing flash floods across the country has risen to 18. The government says most fatalities are attributed to drowning as heavy rains continue to wreak havoc in various counties. The government has also announced the mapping of 59 flood-prone areas in Tana River County, warning of heightened risk as River Tana levels, with all the 7 dams in the Seven Forks Dam system getting to their full capacity.
As rains continue to pound in most parts of the country, the heavy downpour has already left a trail of destruction. National Police Service on its official X page has confirmed that 18 people have died from natural calamity. The mudslides reported in Kiambu, Tharaka Nithi and Elgeyo Marakwet counties that also displaced households and destroyed property. NPS also indicates that rescue operations continue as well as evacuations of persons in risk-prone areas. Tana River County is also witnessing the wrath of Mother Nature. This is the current situation at the River Tana. Rising water levels that have been attributed to waters flowing downstream from the upper regions. Already villages have been cut off, households submerged and families displaced. The Kenya Red Cross says some have been evacuated.
Sehemu za Nanigi tayari kunayo vijiji ambavyo vimezungukwa na maji na watu wako hapo ndani, kwa hivyo wanahitaji msaada wa kidharura ili kuweza kutolewa katika sehemu ambazo zimezungukwa na maji kupelekwa katika sehemu za juu. Katika sehemu za Gofisha tayari walioathirika wote wamepelekwa katika sehemu za juu.
While rescued families are now seeking shelter at safer grounds, there is an urgent need for humanitarian support, including tents, food, and other essential supplies amid an outbreak of waterborne diseases.
Tayari imethibitishwa katika zahanati za Nanigi ambapo watoto zaidi ya 10, takriban 12 hadi 15 wameripotiwa wako na ugonjwa wa kuharisha.
The public has been warned to remain vigilant and take precautionary measures, including moving to safer grounds, especially those in landslide and flood-prone areas.
Wakazi wa Tana River hivi sasa wasumbuliwi na mvua kali kama ilivyotarajiwa, lakini kinachowasumbua zaidi ni maji kutoka Mlima Kenya na sehemu za Ukambani ambao inasababisha kiwango cha maji katika mto Tana kuweza kupanda juu. Kila kukicha maji ya mto Tana inaweza kupanda juu na hatimaye tunatarajia maji haya kuweza kuvunja kingo zake.
In Busia County, more than 350 households in Amukura West Ward are counting losses following devastating floods after River Malakisi and Malaba broke their banks, sweeping through homes and farms.
Sisi kama naamuka naona kuku kama nalia, kitu gani kuku nalia, kumbe maji na jaa ndani ya nyumba. Akaanza kutoa vitu, hakuna kitu ya kusika yeyote. Nimekushaua kuku yangu kufaranga saba.
Tuko kwa shida kubwa sana, hatuna sahi kitu ya kukula, chakula yote imebebwa, zile vitu zetu zilikuwa tunafuka zote zimebebwa na maji.
Families that have been displaced are now seeking shelter at Ondiria Primary School, with the area MCA Boniface Erute calling for humanitarian support for the affected families.
Watu hawajaweza kulala, wazee wameumia sana kwa sababu kuna wale umri zimeenda, imekuwa changamoto kwao zaidi. And I'm calling upon the office of the governor that is handling the issue of emergencies to step in with immediate effect. Nataka kuona hiyo usaidizi watu ya Mukura West wanapata, hata hapa ward jirani ya Teso Central, Malaba Central, yeah, pia wanaathirika pale Akiriamas.
The Meteorological Department has warned of heavy rains in various parts of the country, including the Rift Valley, Lake Victoria region, Coast, and the Upper Eastern region. Kamchemenza for Sunday Express.